Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes bana, mimi nisema asante sana kwa wewe ambao umeamua kuichagua Bongo Konki TV kuwa ni sehemu mojawapo ya kupata habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado haujaungana na sisi kuwa miongoni kati ya watu ambao wameshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama kengele nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaku update kupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. By the way, ni luksa kabisa kuwashtua wana, kuwashtua washikaji, kumshtua raia yote ambao nawishi au ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Unaweza ukamwambia tu akabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then anabonyeza na alama ya kengele. Hapo anakuwa ameungana na sisi kwa kunampa habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, bana, anaweza kusema kwa namna moja au kwa namna nyingine umbea utatuua. Bana, kwa nini? Kwa sababu kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa story zetu, by the way tumekuwa tukikuletea story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na ex girlfriend wake, namzungumzia Jacqueline Wolper, the way ambavyo waliweza kufanya ama waliushangaza umma ama waliwashangaza mashabiki wale ambao waliweza kuhudhuria katika tamasha la Wasafi Festival 2018 pale Morogoro, lakini pia kwa wale ambao hatukuweza kuhudhuria ambao pia tuliweza kutazama tu kupitia mitandao ya kijamii, unajua zile yes, kwa kile kitu ambacho alikifanya Harmonize kwa ajili ya kumuita ex girlfriend wake pale jukwani na kuzungumza maneno kwamba anaomba warudiane, unajua zile, na ni kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wameshatarafiana na kila mtu alikuwa anadili na mipango yake, unajua zile. So kama kitu kama amewashangaza watu wengi sana. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa siku ya leo ni kitu ambacho naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kitu ambacho kimeushangaza umma kwa mara nyingine kabisa. Unajua ni kitu gani? Sasa ukitaka kuyafahamu yote, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kuyajua ni yapi ambayo yameweza kutokea. By the way, nimekuwa nikikusogezea story kuhusiana na Harmonize kurudiana na ex girlfriend wake, namzungumzia Jacqueline Wolper. Unajua zile, yes, ni mengi yamezungumzwa na pia tuliona kwenye ile tamasha la Wasafi Festival 2018 pale Morogoro, the way ambavyo Harmonize alipopanda jukwani na kuamuru zile taa zizimwe, and then akawa surprise mashabiki zake kwa kumuita Jacqueline Wolper stage, unajua zile, yes, na kuna maneno ambayo aliyazungumza ya kumuomba Jacqueline Wolper aweze kumrudia na mapenzi yao yaendelee kama zamani, unajua zile, yes, mengi sana yakawa yanazungumzwa kuhusiana na hicho, lakini pia tuliona kwa upande wa mwanaharakati, namzungumzia Mange Kimambi all the way kutokea Marekani. Huyu ni Mtanzania ambaye kaamua kuweka makazi yake nchini Marekani na ni mtu ambaye amekuwa ni mwanaharakati sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona essay yake ikiwa ya Side B akija na maelezo marefu sana kuhusiana na Jacqueline Wolper, kumwasa kwamba asimkubalie Harmonize kwa sababu Harmonize bwana amepigwa kiburi na ndio maana anajaribu kutafuta kiki za kurudi kwa Jacqueline Wolper. Tuliona ile essay na story nilikuletea kuhusiana na hicho kitu. Lakini leo naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine kuna kitu ambacho kinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi sana. Clip video moja ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na mpenzi wake Sara kwa mara ya kwanza kabisa tokea Harmonize anaweza kusema kwamba kama utakuwa unakumbuka vizuri, Harmonize alipataga tour yes, ya kwenda Marekani, akawa na afanya show katika miji tofauti tofauti kule Marekani na hatukumuona Sara, na stori mingi zikawa zinazungumzwa, mara oh, Harmonize ameachana na Sara, stori mingi sana zikawa zinakuja zinapotea, zinakuja zinapotea. Sasa hii clip video kama imeleta majibu ya sintofahamu ama imekuja kuharibu kabisa ile mipango ya Mange Kimambi ambayo alikuwa anasema kwamba Harmonize ameachwa na Sara. Unajua zile. Sasa kitu ambacho kinashangaza zaidi ni kwamba ile ngoma ambayo ameiachia Harmonize featuring Rayvanny, ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Pala Nawe, ni ngoma ambayo ameiachia muda sio mrefu na ni ndo ngoma ambayo Harmonize ameonekana akicheza na Sara kwa mara ya kwanza kabisa. Unajua zile tokea wapendanao wasionekane wakiwa pamoja, na stori mingi ambazo zilikuwa zikizungumzwa, unajua zile yes, na vitu kama hizo. Sasa kwa upande wa Mange Kimambi, kwa kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza, je, kimeleta ukweli ama kimeendelea kumharibia CV na watu waendelee kutokumwamini tena kwa asilimia 100, kwa sababu alikuja na saidi yake na kusema kwamba Harmonize ameachwa na Sara, na mpaka ilifikia hatua mama yake na Sara akatoka zake kule Italy akaja kumtimua Harmonize kwenye ule mjengo ambao alikuwa amepangishiwa na Sara, kwa sababu stori nyingi zilikuwa zinazungumzwa kwamba Sara ndo kila kitu, unajua zile, kwa Sara na hela na Sara ndo anafanya kila kitu, na ule mjengo ambao Harmonize alikuwa anaishi ile ghorofa ni kwamba Sara alikuwa analipia, unajua zile na stories kanasema kwamba Sara right now yupo anapambana ama yuko na mahusiano na watu ambao wanampenda na kumjali, sio kwa upande wa Harmonize the way ambavyo alikuwa ana pretend kwake, kwa sababu Sara ana hela, unajua zile. Yes, hayo ni maelezo ambayo yalikuwa yanatoka kwa Mange Kimambi. Sasa hayo maelezo na hiki kitu ambacho kinatembea wanao kwenye mitandao ya kijamii kimuonesha Harmonize pamoja na Sara wakicheza ile ngoma ya Pala Nawe ambayo Harmonize alimshirikisha Vanny Boy Rayvanny all the way kutokea Green Seal Mbeya. So kwa maelezo ya Mange Kimambi, je, itakuwa na ukweli kwa asilimia ngapi kwa hiki kitu ambacho kinaonekana right now kwenye mitandao ya kijamii na kinatembea kwa kasi sana? Mange Kimambi anajificha wapi sasa? Yes, sisi tunasema wacha tukusogezee hiki kinachoue ni miongoni kati ya watu ambao unakifahamu, lakini kikubwa tuendelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV. Sisi tutakuwa na kuupdate kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na hili timbuli ambalo lipo Harmonize, Jacqueline Wolper pamoja na Sara. Unajua zile. Yes, wanao, let me sign out next time. Bye bye.
Woyo, Cheki wachunga magego, cheki wanaona wivu, cheki wachunga magego.